Jamani, ujenzi unaendelea. Tulisimama kidogo kwa sababu tu ya mvua. Kama juzi nilionyesha sehemu ambayo tulianza juzi, jana watu wakamwagilizia ukuta. Ina maana leo mafundi wameendelea, na kama wameendelea mpaka sasa hivi jioni walikuwa mafundi zaidi ya 10 hapa wanashikashika kila sehemu. Kwa maana kama unaona hapa walipofikia ni hapa. Ujenzi wetu unaendelea, na hii nyumba bwana ni vyumba vitatu. Master, dining na jiko. Nyumba hii huku ni Chanika, sehemu moja panaitwa Omboza. Ni kwa mteja wangu ambaye aliniambia Fabi nitafutie kiwanja, nikamtafutia kiwanja, na pia akaniambia Fabi nijengee. Na kama mnakumbuka, mnaona hii sehemu ya pembeni hapa, hii nyumba ambayo nilionyesha mara kwanza kabisa hii site, nadhani watu wakiona hii nyumba pembeni wataelewa. Kwa hiyo ina maana niko hapa, tunaendelea na ujenzi. Kwa hapa naenda ndani kuonesha, na mafundi wangu tuwashukuru Mungu wako faster faster. Hii nyumba ndani ya siku 2 wameifikisha hapa. Walitoa pale kwenye msingi, na maana ndani ya siku 2 wameanza siku ya kwanza, siku ya pili yake wakapumzika kwa sababu ya kumwagia ukuta. Ina maana siku ya tatu ndo wamekuja wameendelea. Ina maana siku 2 wametoka kwenye msingi wakapandisha mpaka pale juu. Kwa ina maana hapo ipobakia ni kuweka tu kufunga mkanda hapo juu, kufunga mkanda kupandisha tena kozi nyingine tatu, nyumba itakuwa ni ndefu, itakuwa ndefu zaidi. Umeona madirisha yalivyokuwa makubwa, ndio mteja wangu alivyoniambia Fabi, hakikisha madirisha yangu yanakuwa makubwa, milango inakuwa mikubwa, nyumba inaonekana vizuri. Msingi umesimama vizuri kabisa, msingi mkubwa. Unaona kama hili hapa ni baraza, nyumba inaonekana kwa muonekano mzuri kabisa. Nataka niwaingize ndani muone, huu ni mlango mkubwa hapa, na hii hapa ni sebule. Kwa hii hapa ni sebule, hapa ni sebule. Alafu kwa hapa ukitoka sebule unakuja kuja upande huu, hapa ni dining, ni sehemu ya kula, watu wanakula nini. Ukitoka hapa masuala ya kula, unakuja hapa, hapa kuna jiko. Ina maana hapa dining, hapa kuna jiko. Ina maana hili jiko hapa, unaona jiko lilivyokuwa kubwa, na maana mtaweka vile vitu vyenu vya kisasa vya jikoni, sijui sehemu ya kuoshea vyombo, sijui kuoshea nini, kila kitu. Ndani ya jiko kuna mlango ambao unatoka nyuma sasa. Ambao unatoka sasa kwa huko nyuma, mlango kama unaona huwa nyuma. Na kama ile eneo mnalikumbuka, niwaonesheni barabara kubwa ile pale. Na huku ni Omboza huku. Kuna maana kuna mlango wa nyuma. Alafu hapa kuna corridor. Hapa tu watu bado hawajamalizia kujaza mchanga. Kuna maana hapa kuna corridor ambao hapa kutakuwa kuna mlango mwingine, corridor na kuingiza jikoni huku. Kuna mlango tena mwingine hapa na kuna mlango tena mwingine hapa. Kwa hiyo bosi wangu ajiandae tu kwa kuweka milango. Kwa maana kwenye corridor hii kuna mlango mwingine huu hapa wa sebule. Kwa maana ukipita hapa unatokea koridoni, ukipita huku jikoni unatokea koridoni. Katika hii sebule hapa kuna corridor. Hii corridor kwa hapa ukiangalia corridor huku pembeni kuna choo, choo cha public ambapo hicho choo watatumia chumba hiki hapa, chumba hiki cha kwanza, ambao atakuja atatumia tena chumba kingine hiki hapa cha kwanza. Kwa maana unaviona hivi vyumba vizuri kabisa, mafundi wangu wamenyoosha kabisa, kumekaa vizuri kabisa, kumenyooshwa. Cha kushukuru Mungu, mafundi wangu wako faster, wako muda, wako na muda. Yaani kuna kitu ambacho kinachelewesha. Vyumba vyangu kama unaviona vikubwa kabisa vimenyooka. Unaona korido yangu hii imenyooka kabisa. Unakuja mpaka unaenda kule, unaona hii choo, hiki choo cha public. Kutoka kwenye hicho choo cha public unakuja unaingia chumba kingine tena hiki hapa. Hiki chumba ina maana kuna vyumba viwili tena hivi hapa. Kwa ina maana kuna chumba cha kwanza hiki, kuna chumba tena kingine hiki hapa kama unaviona. Mafundi bado wanaendelea na ujenzi hapa, walikuwa wanapandisha zile kozi nyingine pale juu. Kwa maana unaona yuko chumba kimekaa kimetulia vizuri. Ukitoka kwenye hii choo cha public hapa, unakuja unakuta mlango mwingine tena hapa. Unaona mafundi wengine wanaendelea na kazi hapa. Unakuta huu mlango. Kwa maana hapa kuna mlango na hapa mbona hapa pia kuna mlango na hapa pia kuna mlango. Mlango miwili.
Mlango upo.
Mlango uko hapa. Kwa ina maana mlango uko hapa.
Hapa hamna mlango.
Kwa ina maana hapa kutabaki tu kuna kuwa wazi. Kwa ina maana kama ukitoka hivi mtu anaweza kaweka hata sehemu labda kuweka labda nani viatu sijui nini, vinakaa hapa, si ndio?
Viatu viatu na nini eh. Ndio.
Hakuna noma. So ikawa inakuja hiki chumba, hii ndo master sasa, hiki ndo chumba kikubwa.
Nacho.
Kwa maana hiki ndo master chumba, unakiona mafundi bado anaendelea na ujenzi, na choo chake hiki hapo. Kwa hiyo ni master na choo chake hiki hapo. Kwa hiyo nyumba ni ya vyumba vitatu. Moja master, sebule pamoja na jiko na dining. Nyumba fulani hivi kalamani kametulia kazuri. Na kajumba kafani hivi kadogo dogo. Ni kazuri na kachumba chumba unakiona hiki kikubwa vizuri, madirisha ni makubwa kama unayaona haya hapo. Yote kote.
Madirisha inchi ngapi?
Futi 6.
Futi 6 eh? Ni makubwa sana madirisha futi 6. Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo ina maana hapo juu mnaweka kozi ngapi?
Tatu.
Kozi tatu.
Baada ya kushapiga mkanda.
Baada ya kupiga
Baada mkifunga mkanda mnapiga kozi tatu.
Na hiyo
Itakuwa ndefu sana kushinda hii hapo sasa unajua.
Itakuwa ndefu kushinda.
Ile fupi sana.
Hiyo fupi sana.
Hii nyumba itakuwa fupi.
Wewe pale ile tutafanya huko kama mchele huko mtego.
Itakuwa ndefu sana. Haya, hamna shida jamani. Mafundi wangu jamani, kama unaona hapo anapiga kazi. Kwa hiyo ina maana ni nyie tu mkiamua kuwaiba wa mafundi, na hapa tu namba zenu mnawaiba huko, mnawafungia moja kwa moja huko. Wana maokoto sasa hivi. Kwa hiyo jamani, mtazamaji wa DTV, naonesha maeneo ya humu ndani. Nadhani mmeyaona vizuri, yametulia, ni kajumba fulani hivi, ramani yake ni nzuri. Ilitakiwa iwe na baraza mbili, lakini baraza nyingine tutazitengeneza huku kwa nyuma. Kwa hiyo niko naonesha, ngoja niwazungurushe, niwaoneshe mazingira. Huko niko naonesha mazingira ya ndani, lakini mazingira ya nje, nyumba kama unaiona hii hapa. Imenyoka vizuri kabisa, kuta zote zimenyoka kabisa kama unaiona nyumba hii. Nyumba yote huku na kuzungurusha kwa nyuma huku kote nyumba uione. Hii hapa nyumba, kama unaiona hii yote imenyoka vizuri kabisa kwa nyuma huku. Huu ndo ule mlango wa kutokea kule jikoni unauona huu hapo. Kwa na kuzungurusha nyumba yote uione hii. Nyumba yote ndo hii hapa unavyoiona hapa. Imekaa kabisa, imenyooka, mafundi wangu wamenyoshea msingi wa kwenda juu kabisa, msingi mkubwa. Na hii nyumba sio siri, itakuwa ni ndefu kushinda hii. Kwa maana hii ni nyumba kubwa lakini ni fupi, lakini hii itakuwa ni ndefu kushinda hii. Lakini kama unaona mafundi wangu wamenyoosha nyumba yangu, kuta zimenyoosha, wametengeneza vizuri. Na raha ya pale walipotengeneza vyoo, ina maana singi watalichimba hapo, singi la choo ina maana litachimbwa hapo, vitu vingine vitaendelea. Ina maana chemba itakuja hapa, hakuna haja ya kutengeneza chemba ziwe nyingi nyingi, ina maana vyoo vyote viko hapa, ina maana bomba zinatoka napitisha tu hapo. Kwa maana mazingira ya nyumba yangu kama unaiona hii yote. Mteja wangu mmoja yuko Oman huko akaniambia, Fabi, nitafutie kiwanja nijengee na nyumba. Kwa hiyo wewe yote ambaye labda unatamani kujengee nyumba nzuri, muonekano mzuri, unanitumia ramani yako. Mafundi wapo uhakika, wanatengeneza vizuri kabisa, wanakunyooshea na nyumba yako inakuwa kamili kabisa. Kwa maana hawa mafundi wanakuja wanajenga kokote, hata kama wewe uko Mwanza, wanapanda wanakuja huko na kujengea. Wanakuja wanakutengenezea standard, nyumba yako imenyooka. Yaani nyumba ikikamilika itakuwa nzuri nzuri zaidi. Nadhani watu wengi sana wataipenda, wanakiona mazingira yake itakapofunikwa itakuwa vizuri vizuri zaidi. Itakuwa ni nyumba moja nzuri ya maana na yenye kupendeza na watu wengi naamini wataipenda. Ni nyumba fulani hivi imetulia, iko sehemu nzuri, huku ni Homboza na barabara kubwa kama nilionyesha iko pale, barabara kubwa, na pale kwenye barabara kubwa kuna umeme, umeme wenyewe ushafika. Na hapa stendi iko hapo tu mbele, unatembea kwa miguu dakika 2 tu umefika. Kuna maana tulianza hivi ndani ya siku 2, mafundi wangu wakija wanakuja mafundi 10, 15, wanashika hapo kazi wanaimaliza dakika 0 tu. Na leo tangia asubuhi walikuwepo hapa, wengine ndio wameondoka wamemalizia, wengine wameenda site nyingine hapo. Lakini yote kwa yote nashukuru Mungu kwa wale wote ambao bado wanaendelea kutufuatilia kupitia DTV. Usisahau kusubscribe kwa sababu mambo ndo kwanza mengi yanakuja kupitia hapa pa DTV. Ujenzi ndo huu hapa tunaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kwa pamoja. Kwa yote ambaye anasema bwana Fabi nataka unijengee, nafasi ziko wazi sasa hivi, tuanze kujenga. Huu ndo muda mzuri sasa hivi pia wa kununua viwanja, kwa sababu ndo utajua wapi kuna maji, wapi hakuna maji. Kwa hiyo muda pia ni mzuri sana kwa wale wote ambao wanataka kununua viwanja. Kama una hela yako nenda kanunue viwanja sasa hivi, kwa sababu unajua hili ni bonde, hapa sio bonde. Dar es Salaam mvua zinanyesha, unajua kabisa hapa maji yanakaa au maji hapa hayakai. Ndio muda mzuri huu.